Sendiga ametoa wito huo katika kijiji cha Mongo wa Mono, kata ya Eda Chini, wilaya Mbulu, alipofika kuhamasisha jamii hii kujiandikisha katika daftari hilo la makazi, ikiwa ndio njia pekee na rahisi serikali kufanikisha kuwakusanya jamii hii kwa lengo la kuhamasisha kwa masuala mbalimbali ikiwemo ya uchaguzi.
Ninafanya ziara ya kukumbushana kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, daftari letu la mtaa ambalo hapa kwetu nimeambiwa mmejiandikisha, lakini mpaka leo bado watu 56. Tukimaliza 56 tunakuwa tumejiandikisha wote tuliotakiwa. Wangapi bado hatujajiandikisha ambao tuko hapa? Tuongozane, maana mimi pia bado twende tukajiandikishia hapa. Nani bado twende na mimi? Nyosha mkono, njoo tuondoke twende pale mara moja. Yuko wapi? Yule pale yuko nani? Nani mwanasheria njoo. Njoo mwanasheria, maiki wapi? Ahe. Nasema
Ozo wako
nimekuja kuwasalimia
zakwa atasukwa chabe
na nimekuja kuwakumbusha kwamba tunatakiwa tukajiandikishe kwenye daftari la wakazi.
zakwa ikoheo na ibakai lakini akana beona wako daftari ko ya mwaniko
Tunatakiwa tujiandikishe ili tuweze kuchagua viongozi wa kutuongoza kwenye kijiji chetu,
saati yako ibakata akana bee ili bachague ta viongozi bi
mtaa wetu pamoja na kitongoji.
bahati mbaya mtaa kwa Kihadzabe hatuna
Kijiji chetu. Haya, tuchague mwenyekiti wetu wa kijiji.
ya mwao. Wamenikumbusha, wanasema kwamba mtaa kwa Kihadzabe ni ya mua. Sasa mimi najua ya mua kwa Kihadzabe ni nchi.
Kwa hiyo kwa wao hiyo basi ndio mtaa. Kwa hiyo hapo ndio wanakuwa sasa wameelewa kwamba hiyo ndio mtaa.
Kabisa.
Ehe. Sasa kwa sababu nimekuja kuwasalimia, na unajua vile mgeni akija, si anakuja amebeba hata mahindi kutoka shamba,
Zaba weso za mgeni kai za ya gashenga na kwete kumi.
si ndio? Sasa nimesema nije niwasalimie, niwakumbushe kuhusu kujiandikisha, lakini niwaambie kwamba kwenye jamii yetu kijiji hiki hapa bado kuna watu 56 bado hawajakwenda kujiandikisha.
Za kwa iko atasukwa iko za na agashenga kumi maana yako. Gashenga kumi. Asa gashenga kumi iba ngai iba pekeni eta akana beona. Ngai kwa teoma. Ngai kwa teoma. Kai ngai sata para kwiko.
Wameelewa?
Wamele.
Sasa uniulizie kwa huyu niliyekaa naye hapa, amejiandikisha?
Ngai taoma ni. Akene na
Kanena andikisha.
mama nikuhakikishie wakati niko kule kwa mama yangu ameshaandika ni Wahadzabe wote wamejiandikisha.
Amesemaje kwanza? Ameshaandika. Safi safi. Fresh. Sasa kwa sababu ni kawaida yetu kukutana hapa kila pakiwa pana shughuli za kiserikali, na nyinyi mmekuwa ni watu wema sana, kila panapokuwa pana masuala ya serikali mnashiriki kikamilifu, licha ya kwamba kidogo tunapata changamoto za mawasiliano, lakini tuna vijana wasomi kama hawa tumewasomesha na wanatusaidia jinsi ya kutafsiri. Sisi kama serikali tunafurahi, na ndio maana mnaona sasa huku kwenu pia maendeleo yanakuja, miradi inakuja, maji tumepata, huduma za afya, hospitali, lakini pia tunapita kama hivi kuhamasisha tujiandikishe, tuchague viongozi ili waendelee kutusaidia kusukuma maendeleo yetu.
Ngai sate mapana kwiko. Ngai sate waikuina. Nube
Haya, sasa gari lile pale nimewaletea pale kitu kidogo, viongozi wako wapi?
Tuiga to gari ko tui.
Yuko wapi mwenyekiti wa jamii? Ehe. Habari gani?
Jina langu naitwa Salim Joseph Sawe. Mimi ni mwenyekiti wa jamii ya Kihadzabe Mongo wa Mono. Kuhusu mwitikio wa uchaguzi, kwa kweli sisi Wahadzabe kwa kipindi hii kweli tumehamasika sana, na sijawahi kuona kipindi cha nyuma kama kipindi hii.
Unasema kwa kweli nyie Wahadzabe?
Tumehamasika sana mwaka huu kujiandikisha na tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi.
Nini wito wako kwa Wanahadzabe wengine wajiandikishe kwa hizi siku mbili zilizobaki?
Ninawaomba kweli, na huwa tunawahamasisha mpaka sasa, tunawahamasisha kwa hizi siku ambazo zimebaki wajiandikishe wote ili tuweze kumpata kiongozi bora.
Pengine mlikutana na changamoto gani wakati wa kujiandikisha nyie jamii ya Kihadzabe?
Tulikutana na changamoto, wengine nyumba ziliungua, kwa hiyo zile kadi zao za nyuma zilikuwa zimeungua, kwa hiyo tukawa tumeiomba serikali na ikawa tumejisaidia na tukawa tumesaidiwa kwa jinsi hiyo.
Nyie ni jamii ya kiwindaji ya kipekee.
Kipekee.
Pengine wakati wa kipindi hicho ambacho mlikuwa mnajiandikisha, pengine iliathiri vipi utafutaji wenu wa mboga huko porini? Iliathiri labda kwa namna gani?
Ilikuwa sio sana, japo ilikuwa ni kidogo, kwa sababu nako mimi si kila siku ni mtu wa kutafuta. Kwa hiyo nilijitahidi kwa siku hiyo moja na kuweza kufanikisha na kuendelea na kazi yangu ambayo ya uwindaji.
Sasa mmeletewa mboga leo na mkuu wa mkoa. Mnahamasika kiasi gani kwenda kujiandikisha kwa sababu tayari mboga ipo?
Kweli kwa kuwa tumeletewa mboga leo, ina maana mimi kama mwindaji siwezi kutembea mahali popote. Kwa hiyo mimi nitasimama na tutaenda na tutawahamasisha ambao bado na watajiandikisha, kwa sababu leo mboga wanaye, hamna shida, chakula wanaye. Kwa hiyo sasa ni watajiandikisha wote waliyebaki kwa upande wa Wahadzabe.
Asante sana.
Mimi binafsi mimi naitwa kwa majina naitwa Ruben Matayo na ni mkaaji wa Domanga kama Mhadzabe. Nafikiri katika zoezi la uandikishaji kwa kweli tumehamasika vizuri. Nafikiri tumeandikisha japokuwa kwamba changamoto zipo za aina mbalimbali, kwamba changamoto za utafutaji wa chakula, lakini tumejitahidi kulingana na zile hamasa kwamba tumejiandikisha.
Pengine iliathiri kwa namna gani utafutaji wenu wa chakula, kwa sababu tunaambiwa kwamba nyie vyakula vyenu mnatafuta maporini?
Kuasili kweli iliasili, lakini kwamba tulijaribu kwamba kujipanga na kugawanyika. Mfano kwamba leo sasa mimi naenda kujiandikisha, mama ndio anaenda kutafuta chakula au kwenda kutafuta matunda na mizizi. Baada ya mimi kuandikisha yeye, mimi akirudi na mimi kesho naondoka kwenda kutafuta chakula na yeye anaenda kwenda kujiandikisha, ili kwamba tuendane, kwamba ili kwamba tusikose hili zoezi la kuandikisha.
Sasa mboga mmeletewa na mkuu wa mkoa, itaongeza hamasa yenu kwa kujiandikisha kwa kiasi gani?
Sasa hivi kwa kweli ndio kwamba hamasa itakuja imekuwa kubwa. Nafikiri kwa baada ya kusikia kwamba mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anakuja pamoja na mkuu wa wilaya, na baada ya kusikia hizi sio mboga kwetu, hii ni chakula. Ina maana kwamba chakula kimeletwa hapa, ina maana kwamba watu wote watakuwa hapa na watajiandikisha, hata moja hatapatikana kwamba kukosa kuandikisha, kwa sababu ni chakula kimeletwa. Maanake sisi hizi nyama kama nyama sio kwamba ni mboga, huwa ni chakula, ndio chakula chetu. Manake ndio maana kwamba tunakula nyama na mizizi na asali, ndio chakula chetu hichi.
Na wito wako kwa ambao bado hawajajiandikisha kwa hizi siku mbili zilizobaki kupata viongozi bora?
Wito wangu ni kwamba jamani, wito wangu ni kwamba ni kuhamasishana sisi wenyewe kama Wahadzabe ili kwamba tuweze kujiandikisha ili kwamba tuweze kumpata kiongozi bora.
Asante sana.
Lazima kwamba tutahamasishana na kwamba kila mmoja ili kwamba apate nafasi ya kuweza kujiandikisha, kwa sababu ni haki ya kila mmoja. Hii ni haki yake, ina maana kwamba asipojiandikisha amekosa haki.